Akamuua mwenzake. Alipomuua, Mungu akasikia sauti. Wazazi walikuwa hawajui nini kimetokea, Mungu akasikia sauti. Kwenye nchi waliokuwa wanakaa walikuwa hawajui nini kimetokea, Mungu akasikia sauti. Kwenye makazi yao, familia zao walikuwa hawajui. Adamu na Eva walikuwa nyumbani wamelala hawajui, Mungu akasikia sauti. Mungu husikia sauti hata kama watu wasiposikia, hata kama hakuna anayejulikana anayefanya kule Kibiti, hata kama hakuna anayejulikana anayefanya kwa Tundu Lissu au kwa watu wengine, Mungu anasikia sauti. Baadaye sauti ikamfikia Mungu, na Mungu aliposikia sauti akamfuata muuaji, akamwambia iko wapi, yuko wapi ndugu yako? Mungu akamfuata muuaji. Na mimi namwomba Mungu mfuate muuaji anayesumbua Tanzania kwa jina la Yesu. Mfuate muuaji anayesumbua Kibiti, anayesumbua popote pale kwa jina la Yesu. Akamuua mwenzake. Alipomuua, Mungu akasikia sauti. Wazazi walikuwa hawajui nini kimetokea, Mungu akasikia sauti. Kwenye nchi waliokuwa wanakaa walikuwa hawajui nini kimetokea, Mungu akasikia sauti. Kwenye makazi yao, familia zao walikuwa hawajui. Adamu na Eva walikuwa nyumbani wamelala hawajui, Mungu akasikia sauti. Mungu husikia sauti hata kama watu wasiposikia, hata kama hakuna anayejulikana anayefanya kule Kibiti, hata kama hakuna anayejulikana anayefanya kwa Tundu Lissu au kwa watu wengine, Mungu anasikia sauti. Baadaye sauti ikamfikia Mungu, na Mungu aliposikia sauti akamfuata muuaji, akamwambia iko wapi, yuko wapi ndugu yako? Mungu akamfuata muuaji. Na mimi namwomba Mungu